Na serikali imesisitiza kuwa imejipanga kikamilifu kuhakikisha inajenga Tanzania kuwa nchi ya viwanda kwa kutumia rasilimali zilizopo bila kutegemea misaada yenye masharti magumu kutoka nje ya nchi ili kuweza kufikia azma ya ajira kwa vijana. Huyu hapa Jimmy Mengele ambayo taarifa yake inasomwa studio.
Hayo yamesemwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akisalimiana na wakazi wa Morogoro stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani alipokuwa akielekea mjini Dodoma kikazi, ambapo amesema vijana wanatakiwa kujituma katika utendaji wa kazi ili kuendana na kasi ya jitihada ya serikali, kwani kuhusu ajira Morogoro inatarajiwa kuwepo viwanda vya kutosha kuajiri vijana.
Ninatambua kwamba baadhi ya halmashauri zimekusanya utitiri wa makodi na matozo mengine kwa wananchi. Tutayakalia, tuangalie kodi zisizobana tutoe, tozo zisizobana tutoe, na mwananchi ukiambiwa lipa kodi ulipe ile kodi ambayo serikali tumejiridhisha kwamba unaweza ukailipa. Kwa hiyo tumejipanga kuendesha nchi yetu kwa uwezo wetu bila kupewa masharti kutoka nje.
Akizungumzia zoezi la upigaji chapa ya mifugo ambalo baadhi ya wafugaji waligoma kutekeleza zoezi hilo mkoani Morogoro, amesisitiza wafugaji hao kutoa mifugo yao ili iweze kutambuliwa kwa mujibu wa sheria ya mifugo namba 12 ya mwaka 2012. Aidha, zoezi hilo litasaidia kutambua mifugo inayoingizwa ndani na nje ya nchi kinyemela.
Kuna walioitikia kukubali mifugo yao kuwekewa alama, kutambuliwa. Kuna waliokataa mifugo yao kutambuliwa, lakini nataka niliwekee nguvu hili. Nchi yetu ina sheria namba 12 ya 2012 ambayo inasema kabisa kwamba mifugo yote lazima itambuliwe ili tujue nani ana mifugo mingapi, nani ana mifugo mingapi, mifugo iko wapi ya nani na iko wapi ya nani. Lengo si kujua una mifugo mingapi tukunyang'anye, hapana. Lengo ni kujua nani anamiliki mifugo ile, na matatizo yanapotokea tunajua nani tumshike.
Toka Dar es Salaam ni Esther Amandu Sezelamula wa Channel 10.